Mwanzo 18 mstari wa 33. Biblia inasema, basi Bwana alipokwisha kuzungumza na Ibrahimu akaenda zake, Ibrahimu naye akarudi mahali pake. Watu wengi leo wamekosa faragha na Bwana. Tunaona Ibrahimu hapa alipata nafasi na wakati wa kuzungumza. Biblia inasema kuzungumza, kuzungumza siri ya aina fulani, wakazungumza wawili, wakazungumza. Walipomaliza mazungumzo, Mungu Baba akatangulia kwenda mahali pake, Ibrahimu akafuata kwenda naye mahali pake, akaondoka kurudi mahali pake baada ya kuwa na muda. Mazungumzo ya kina yanahitaji upate nafasi na muda wa kutosha kuzungumza. Vijana wengi hawana muda. Kuna siku moja kilitokea kituko mahali fulani. Kijana alikwenda kwenye kanisa, akamwona mama mmoja na solo nyimbo, akachukua hatua, akaenda kumwambia mchungaji mwenyeji kwamba mchungaji, Bwana amesema na mimi. Ehe, Bwana ameniambia kwa habari ya kuoa. Ehe, mmemwona nani? Yule mama alikuwa dada, yule alikuwa na solo wimbo. Mchungaji akamwambia, pepo wewe. Alikuwa na solo wimbo mama mchungaji mwenyeji. Bwana kana amesema na wewe. Kumbe ni tamaa tamaa zake, wala sio Bwana. Kwa sababu hakuna muda, huna faragha ya kusema na Bwana akueleze. Vijana wengi wanapo leo kuna changamoto sana. Hawana muda wa kumuuliza Bwana. Tafuta nafasi, muda wa kutosha. Ili upate taarifa za kimbingu, lazima uwe na muda mzuri wa kutosha. Ukisikia Bwana anakuambia jambo, uwe na hakika atakuwa ngome. Kushoto, kulia, mbele, nyuma, juu, chini, uwe na hakika atakuwa ngome. Zaburi 9:9 nasema Bwana atakuwa ngome kwake yeye, hasa wakati wa kuonewa. Oh. Wanapoibuka watesi, unapopata wakati mzuri kukaa na Bwana kuna faida kubwa. Pata nafasi ya mazungumzo na Jehova Shama. Kisikia unaumwa, anzia kwenye madhabahu yako uone kama Bwana hatakutendea. Njoo semezana naye kwanza hapa, Bwana, mgongo na shida kulikoni? Lakini leo kuna imani za ajabu sana. Kama huna faragha na Mungu utazolewa.